Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeumba mbingu na nchi. Ninaitwa ndugu Geoffrey Martin Kaputa, ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu katika Kanisa Takatifu la Mungu liko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Mungu amenipa neema nikuletee ujumbe ambao ni makusudi tu ya Mungu kwamba kuna mtu hapa ambaye Mungu anakusudia aweze kubadilika au aweze kutembea katika njia ya uzima. Mungu wetu na Baba yetu, nakusihi ujumbe huu ukaseme na mtu ambaye umemkusudia, mtu yote atakayetazama na kusikiliza kwa njia ya mtandao, ukamwokoe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Ujumbe unatoka katika kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 31. Sura ya 31 mstari wa 31. Biblia inasema wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Kichwa cha somo: inawezekana kukwepa jehanamu ya moto ungali hai. Inawezekana kukwepa jehanamu ya moto ungali hai. Ndugu yangu naye nisikia, nataka nikuambie jambo moja ya kwamba wanadamu ni vigumu sana kujua namna ambavyo kuzimu ipo. Ni vigumu sana kutambua adhabu na mateso yaliyoko kuzimu. Haya mapepo yanaonesha tu picha hapa, na haya yameandikwa ili kutupa mimi na wewe picha kwamba kama mapepo ambayo tunajua kimaandiko imeandikwa jehanamu ya moto ameumbiwa shetani na malaika zake, lakini angalia mapepo haya yanamwambia Bwana wetu Yesu Kristo asiwaruhusu kwenda shimoni kabla ya wakati wake, asiwaruhusu kwenda kuzimu kabla ya wakati wake. Kwa nini? Yanajua mateso na madhara yaliyoko kuzimu. Mapepo hayo unayoona yanajua namna kuzimu ambavyo hakuna raha. Kuzimu hakuna hewa nzuri kama unayoiona leo. Kuzimu hakuna kuchati na marafiki kama unavyochati wewe. Kuzimu hakuna kucheka na boyfriend na girlfriend kama unavyocheka wewe. Kuzimu hakuna kutiana moyo. Na ndio maana mapepo yanapenda yakae duniani, hayataki hata yenyewe aende kuzimu. Kwa sababu shetani na mapepo wanajua kwamba wameumbiwa jehanamu ya moto, wameumbiwa ziwa la moto. Kwa hiyo wanafahamu, na ndio maana wanamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, usituruhusu twende shimoni. Mwanadamu ni vigumu sana kufahamu madhara ya kuzimu. Akili zetu za kibinadamu hizi ni vigumu sana kufahamu mateso yaliyoko kuzimu. Kuna mtu mwingine aliwahi kuniambia kama roho yangu ndio itakayeenda kuungua, acha ikaungue tu. Nikamwambia ndugu yangu, hujui tu, unafikiri ni roho ni nini? Nikamwambia ndo wewe mwenyewe. Watu wengi hawajui, wanafikiri mateso itapata roho, wakisahau kwamba ni wewe mwenyewe ndo roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie jambo moja kwamba tukiwa hapa duniani kuna faraja. Duniani kuna faraja, duniani kuna kutiana moyo, duniani kuna kucheka. Unaweza ukacheka na mume wako, unaweza ukacheka na mke wako na watoto wako ukafurahi. Unaweza ukaenda bichi, unaweza ukaenda kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, nchi nyingine kwenda nchi nyingine. Unaweza ukafurahia maisha haya, lakini nataka nikwambie, kuzimu hakuna kutembea tembea. Kuzimu hakuna kuonana, kuzimu hakuna kucheka, kuzimu hakuna tabasamu. Nataka nikwambie ndugu yangu naye nisikia, inawezekana kukwepa shimoni, inawezekana ukakwepa kuzimu ngali hai. Na wakati ndio huu wa kutafuta uso wa Bwana na kusema, Bwana, sitaki kwenda kuzimu, kwa sababu kuzimu aliumbiwa shetani na malaika zake. Angalia mashetani yenyewe hataki kwenda shimoni. Wewe kwa nini uende wakati Mungu akukumbia wewe? Shetani mwenyewe anagoma, anasema usituruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ya madhara yaliyoko kuzimu. Lakini unakuta mtu anachekelea dhambi, anakwambia kama nikuungua acha nikaungue tu. Wewe hujui. Hujui wewe, unaongea kitu sio kijua. Laiti ungekuwa unajua adhabu ya kuzimu, usingelidharau hivyo na ukejeli. Acha kama ni kuzimu, acha mimi niende. Hujui. Hujui nakwambia. Inawezekana kukwepa kuzimu ukiwa hai. Hebu pambana, changamka, tushirikiane, tupambane, tumtafute Bwana. Huu sio wakati wa kuanza kunyoshana vidole. Huu ni wakati wa kusimama katika njia ya Bwana ili tuweze kufanikiwa kuiona mbingu. Kumbuka, inawezekana kukwepa jehanamu ya moto ungali hai. Mtu yeyote ambaye hajafa ana uwezo wa kubadilika na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.